Wafanyakazi wengi wanapoenda kwenye taasisi au kampuni fulani, wanapoingia wanaanza kutengeneza utimu na wao hawajui, lakini wanasema tu, "Ah, naona jamaa tutaendana huyu, naona tutaendana." Wanakaa, wakishakuwa utimu wanaambia, unamuona ule amesimama kule, anaonekana mbea sana ule, usimwamini.
Ndio.
Sasa ule utimu unagawanya ofisi yako.
Sawa.
Kwa utakuta kuna wanaoshirikiana, kuna wanaoshirikiana, afu kuna ambao yuko idle.
Idle,
Au utakuta three wanashirikiana, wawili wametengwa.
wawili Wametengwa.
Sasa wewe kama employer usipo notice hii gap mapema, baadaye wataenda na hawa, kwa sababu ni hawajuani, ni strangers, watafika mmoja atajengua, mmoja atajengua.
Umenikumbusha kwenye timu yoyote kuna cycle ile ya kukua kwa timu. Lakini nitaizungumzia vitu viwili tu kwenye ile cycle, nitazungumza stages mbili. Stage ya kwanza ni ile formation. Unawaleta watu, unatengeneza timu yako. Sasa kumbuka pale umewaleta hawafahamiani, sijui uwezo wa huyu, sijui kama huyu ni mbea, character yake na nini. Kwa hiyo mwanzoni wanapoform timu yako, kila mmoja anakuwa hajajua opportunity iliyopo kwa mwenzake na threat iliyoko kwa mwenzake. Kwa hiyo stage ya pili, wakikaa baada ya muda kadhaa, wiki moja, wiki mbili, ndo wanaanza kugundua kumbe Duka Huru naye amesoma IT kama mimi. Kwa hiyo anaanza kutengeneza perception fulani kwamba huyu Duka Huru anaweza akachukua department yangu. Kwa hiyo niwe makini naye hata kama yuko kwenye department nyingine. Au anaona kwamba huyu ana character ambayo anapendwa Haraka, afu mimi sipendwi.
Haraka. Haraka.
Kwa hiyo unaanza kuona kwenye timu watu wanaanza kuchukiana, wanaanza kujitenga na nini. Hiyo stage ya pili hiyo ni ngumu sana, na wakati mwingine watu wengine wanaacha Wanaacha kazi, wanaona wale wako watatu wametengeneza katimu kao, mimi sipo, au fulani tu ndo anatumwa kwenye miradi fulani, fulani huyu, na wengine mpaka wanalogana.
kazi. Kweli.
Kabisa.
Hiyo ikitokea, wakianza kujitenga hivyo, utakachokinotice sio ufanisi wa kazi, sababu kila mmoja anajua nalipo mshahara kufanya kazi. Utakachokinotice ni utakaposema hii kazi si umwambie X aifanye au Y au Z aifanye, utasikia tu hivi, "Ah, alisema hawezi."
fulani
Hata kama hajasema hicho kitu, alisema hawezi. Au utasikia watasema tu hivi, "Ah, nimeona yuko busy."
Ndio.
Wanakupa majibu ya haraka haraka.
Haraka haraka.
Ukinotice tu hivyo, ujue hapo una timu, communication imefeli.